Nizidi kukupasha mengi zaidi. Kwa sasa tunafululiza hadi huko katika kaunti ya Vihiga ambapo kaunti ya Vihiga imeadhimisha siku ya kimataifa ya kuhifadhi maeneo yenye chemichemi za maji, huku wakazi pamoja na viongozi wa kaunti hiyo wakishiriki shughuli ya upanzi wa miche ya mianzi au kipenda bambuu kwenye chemichemi za maji katika eneo la Kaimosi. Wametahadharishwa dhidi ya kuharibu maeneo yenye vyanzo vya mito, kwani mito mingi katika eneo hilo imekauka kutokana na shughuli za ukataji miti pamoja na ukulima karibu na mito. Kwenye hafla hiyo, wakazi pamoja na maafisa wa kaunti ya Vihiga walipanda miche 1200 ya mianzi au kipenda bambuu, miche hiyo ikitajwa kuwa na uwezo mkubwa wa kuhifadhi chemichemi za maji.
Nyingi, lakini tumeshaharibu sehemu nyingi, tumetoa miti ile ilikuwepo, tumetoa, na ndio umeona mito yetu ile ilikuwanga kubwa, sasa imebaki kidogo, hata kama mtoto kadogo kanaruka. Na ndio tumesema hii mito yote tunataka kuweka bambuu, kwa vile bambuu, hiyo miche ya bambuu inazuia maji kwenda, inazuia udongo kwenda na inahifadhi maji.
Wakati tunapanda bambuu, wengi waliniuliza bambuu wanakula, bambuu hawakuli. Lakini wakati tunapanda bambuu, kuna matumizi mengine tutaweza kufanya ambayo yanaweza kuletea income ama kipato. Kwa mfano, inakubalika uanzishe mambo ya fish farming, kuweka samaki kidogo kidogo. Kuna mti wa bambuu pale, samaki unaweka na unaweza kupata pato hapo. Ingine, ufugaji wa nyuki.
Kuhakikisha kwamba msitu wetu wa Kibiri unawekwa ua, lakini kuweka ua haimaanishi ya kwamba watu wasiingie ndani wa kunywa maji. Tafadhali watu wetu hata kama tumeweka ua waingie ndani wafanye nini? Wachote maji.